Benki ya Dunia imesitisha utoaji wa mikopo kwa serikali ya Uganda baada ya kuthibitisha kuwa sheria ya nchi hiyo inakinzana na maadili ya benki hiyo dhidi ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Benki hiyo imesema kuwa hakuna ufadhili mpya kwa umma utakaotolewa kwa Uganda hadi hatua za ziada zitakapochukuliwa, na kuongeza kuwa hatua hizo sasa zinajadiliwa na mamlaka ya Kampala. Sheria ya kupinga ushoga Uganda kimsingi inakinzana na maadili ya Benki ya Dunia, na naamini kwamba maono ya kutokomeza umasikini ulimwenguni yanawezekana kufanikiwa ikiwa tu yatajumuisha watu wote bila kujali rangi wala jinsia, amesema rais mpya wa Benki ya Dunia Ajay Banga. Banga ameendelea kusema kuwa bado wana nia ya kuendelea kuwasaidia Waganda wote kuepuka umasikini, kupata huduma muhimu na kuboresha maisha yao, lakini bila kumtenga yoyote. Mnamo Julai 15 mwaka 2023, jumla ya vikundi 170 vya kiraia vilimtaka Banga kuchukua hatua mahsusi madhubuti ili kujibu sheria ya Uganda dhidi ya jamii ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, yaani LGBTQ. Ujumbe wa Benki ya Dunia ulisafiri hadi Uganda mara baada ya kuanzishwa kwa sheria hiyo dhidi ya mashoga na ambayo imekuwa ikikosolewa na mataifa kadhaa pamoja na Umoja wa Mataifa. Wajumbe hao waliamua kwamba kulihitajika hatua za ziada kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa kuzingatia kanuni za jamii na kimazingira za taasisi hiyo. Lakini hadi mwishoni mwa mwaka 2022, Benki ya Dunia ilitoa kitita cha dola takribani bilioni 5.4 kufadhili miradi ya maendeleo nchini Uganda, ikiwa ni pamoja na miradi mingi ya afya na elimu ambayo inaweza kuathiriwa na hatua hiyo mpya. Licha ya hayo, bado Rais Museveni akaidi miito ya kumtaka afute sheria dhidi ya ushoga nchini kwake na kusimamia vilivyo sheria mpya ya Uganda inayotoa hadi hukumu ya kifo kwa kile kinachotajwa kuwa ushoga uliokithiri, kosa linalojumuisha kusambaza virusi vya ukimwi kupitia ngono ya mashoga.